Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi Wakenya wanaumia, hakuna mwenye nasikia vizuri, kila kitu imepanda. Wakati Ruto alikuwa anafanya kampeni zake, alisema vizuri, serikali yake ni ya hasla. Katuambia serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa pikipiki. Niliona juzi mama mboga na Opiyo Wandayi, mtu wa pikipiki ni Oparanya. Hao ndio mama mboga yenye Ruto alichukua. So imefika sisi kama vijana itakuwa hatuna akili kama bado tuna support mzee aende kwa kiti. Tuone mbele, mambo ya ukabila tuachane nayo. Usione ati lazima mtu yetu, angalia maisha yako ya kesho. Hata mimi nilijua maybe Raila kuwa president sitafanya kazi, nitakuwa kwa nyumba nipige simu, leta chipo, leta kuku, nataka gari. Sasa hii nimeona Wakale ndio wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu.
The poached minds.
Mafuta ikipanda imepandia kila mtu, imepandia Jaluo, imepandia Kikuyu, imepandia Mkale. So I think venye siku zinaenda, raia sisi pia tunakoma akili. Nakumbuka 2007 watu walipigana kabisa, watu walipigana kabisa. 2013 ilirudi chini, 2017 chini, 2022 ilirudi chini kabisa, 2027 haitakuwa na kitu yoyote. Tuchukue kura mavijana, tuchukue kura.
Oza, oza.
Ni wakati yetu, raundi ni wakati yetu,
Yes.
ni wakati yetu.
Amgodhe, amgodhe tena.
Tuache mambo ya usiangalie ni mtu wako, angalia mwenye anaweza kufanyia kazi.
Yes.
Mambo ya ukabila tuachana nayo, hata kama sio mtu wetu. Piga hesabu oh, ansikia Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta, watu wa Raila hawakuwa ndani, hawakuwa ndani. Sasa hivi wameungana, watakula hii Kenya wamalize. Nani ataongea? Kuna tulijua Raila Amolo Odinga ndiye atatutetea. Ruto amemchukua ameweka kwa mfuko. Kusema tu nani atatetea raia? Na bado unasikia mtu anapanua mdomo na mtoto wake aendi shuleni. Ati William Samoei hadi 2032. Kumbafu wewe. Hata huna adabu. Wewe unaamka saa 12 unaenda kwa barabara kungoja William Samoei Ruto na mtoto wake ako kwa mlango. Wewe ni kumbafu. Hata huna adabu.
Yes.
Sana sana hii party yetu ya ODM. ODM kuna ODM, kuna watu wa ODM na kuna others kwa ODM. We mpiga kura, we ni others kwa ODM.
Hawa.
Utaambiwa chukua kura, piga 6 piece. Unaambiwa piga 6 piece kutoka president hadi MCA. Wewe wewe kumbafu yako unafanya hivyo, na bado mnakuja kulia hapa. Wacha kuangalia chama, angalia mwenye anaweza kufanyia kazi.
Maendeleo.
Mtu akikwambia ati piga 6 piece, piga 6 piece, mwambie sipigi. Angalia maisha yako ya kesho. Wazee wote nyumbani,
Wakati wa majenzi.
vijana ni wakati wetu.
Wa majenzi sasa.
Wazee waende home. Waende home.
Na hii nataka iende watu wa Mount Kenya.
Direct.
Watu wa Mount Kenya tulikataa William Samoei Ruto, mkasema William Samoei ni mzuri kama pamba. Raila Odinga kaenda huko, anaambia Raila Odinga utapanda mlima. Raila anapanda anateresa, anapanda anateresa.
Hawa.
Kuna watu wengine hawakupigia Raila Amolo Odinga, hawakuwa wanataka Raila, walipigia Ruto kura juu ya wataki Raila akuwe president ya Kenya. Haya, raundi Raila simamia yuko kwa ballot, hayuko.
Na mimi nakwambia hapa bila uoga. Ukipenda unichukie. Mwenye anaweza toa William Samoei aende nyumbani. Kalonzo atakuwa muoga aje? Kalonzo unaweza muuza hii Kenya unaweza muuza kila mahali. Ukienda Luo Nyanza unaweza uza Kalonzo. Ukienda Mount Kenya unaweza uza Kalonzo. So walikataa Raila. Wakisema Raila Odinga ni mchawi.
Eh hawa.
Mwenye mlikuwa matusi mchawi ndio yeye amechukua serikali yenu. Na mtumie akili.
Waambie.
Watu wa Mount Kenya.
Waambie.
Piga hesabu siku hizi Ruto akienda Mount Kenya anaenda kanisa Sunday peke yake. Anaomba Eldoret. Anaomba State House. Akienda Luo Nyanza maendeleo. Na hata tu kumpigia kura.
Sande anakuja hapo.
Hiyo kitu inafaa iweke kitu kwa akili yenu. Aya, pesa mnafanya kazi Mount Kenya kwa gari Homa Bay. Pesa lala Homa Bay. Sitima pia mkanyimwa. Sitima pia iko Siaya. Sasa hizi inawaka kila mahali. Baya kwa mahindi kuna stima.
Eh hawa.
Tunaongea tu mimi baadaye saa zingine mimi nakaaga chini mtu anasema oh ati mtu wetu ako kwa serikali. Piga amekusaidia na nini? Sasa hivi nasikia watu mimi baadaye mimi natoka Siaya. Naambia ati watu wa Siaya ukisoma kazi ya mwalimu wachana nayo. Soma stima. Ati bora tu umejua kuseka waya. Kasi direct. Wapi ulisikia wapi waya? Unasema ati mwingine anasema ati mimi natoka Homa Bay. Tuko na pesa. Na unalala njaa.
Eh hawa.
Inakusana nini?
Waambie, waambie.
Kwa nini Raila Amolo Odinga kuchukua?
Waambie ukweli.
So ODM kuna members wa ODM. Hiyo ndio samba yao yenye wanalima. Ukitoka asubuhi unaenda kwa samba yako. Wewe pia kwa ODM wewe ni samba ya mtu mwingine.
Eh hawa.
Wewe ni others.
Eh hawa.
Aya, sasa Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto. School fees ikipanda hakuna mwenye anaongea. Tusikane. Tuchukue kura.
Yes.
Tupeleke huyu mtu wa kutenga anatenga Ruto anatenga kila mahali. Kazi yake kusimama kila kwa gari. Ati watu wa Homa Bay muko. Hapa Homa Bay nitajenga airport kubwa. Wanasema hey. Uongo. Ukitaka muongo hii Kenya kushinda kila mtu ni president ya Kenya.
Yes.
Number one, kwa uongo Ruto number one. Anaweza kuongoa, yani Ruto anaweza kudanganya hadi wachane bibi yake aende. Anakuambia bwana, nimeona mtu anakula bibi yako. Na wewe uchukue kitu useme ni ukweli. Kulingana venye nakuambia nayo, unasema baadaye huyu jamaa anasema ukweli. Yaani William hakuna mdomo tamu ya kudanganya.
Akona Kiswahili tamu.
Hakuna uongo mingi.
Kiswahili tamu.
Mada nyingine Mr. Speaker, nikimalizia. Hii mambo ya mapasta. Pasta hana makosa hata ngapi?
Mbili.
Hata moja. Sisi ndio wajinga. Sana sana wa mama. Kama Mackenzie alidanganya Mluya akawacha kukula hadi akakufa. Nani mjinga kati ya pasta na wewe? Si ni wewe? Mapasta bwana, sasa hii Kenya ukitaka biashara yenye kuna pesa ni kanisa. Hata mimi niliponea kidogo tu, hata mimi ningefungua yangu. Juu niko na sauti na niko na uongo ya kudanganya. Na kwa kanisa tuseme, tuongee tu kweli. Uende kwa kanisa mara mbili utoi sadaka unafukuzwa.
Eh hawa.
Mara wote tunataka kujenga kanisa. Sasa hii ukiangalia mapasta wengi, kuna simu nyingine hapa ya 100,000 kila pastor ako nayo. Kutoka yani unanunua pastor kutoka kiatu hadi suti kwa kanisa. So wa kuenda kanisa ndio wabaya. Mapasta sio wabaya. Sisi ndio tunaenda. Sasa hii kanisa iko kila mahali. Kila mahali kanisa, kila mahali kanisa, kila mahali kanisa. Unapata ploti moja kuna kanisa tano.
Eh hawa.
Na mashule.
Hadi wengine wakatoa, unapata mtu kwa barabara na hiyo tabia kuna Wakikuyu.
Kanisa na mashule.
Unapata mtu kwa barabara ati Jehova Goswa, Jehova Goswa.
Ngai akumio.
Nani ajui Mungu wako? Nani ajui Mungu wako? Si kila mtu kuna Mungu yake.
Ngai akumio. Desio.
Enda kwa nyumba yako, piga magoti. Si lazima uende kanisa. Hii ndio maana mimi nilienda Muslim. Kwa Muslim hakuna sadaka. Unaomba unaenda. Unaswali unaenda. So inafaa sisi wa kuenda kanisa, nyinyi, wacha nitoe mimi si wenyu. Nyinyi wa kuenda kanisa mtumie akili. Sasa ukienda kwa kanisa umepata kanisa moja, kuna pedi, kuna pochi la biashara. Wametengeneza mpaka pochi la biashara kwa kanisa.
Baby.
Kuna pay bill.
Baby.
Kuna namba ya normal ya pastor yenu za tuma nayo. Namba ngapi? 4 kwa kanisa. Ukiingia pale namba. Pale namba. Pale namba. Nyuma namba. Mbele picha ya pastor na bibi yake. Si tunaona hizi vitu. Si
Njoroge Kamau na Irene Kamau. Na Irene Kamau. Njoroge Kamau.
bado mnakuja hapa kusema ati watu wanaolewa. Nani anaenda huko? Si nyinyi mnaenda. Unapata bibi yako umelala njaa. Anaweka pesa, anapeleka yangu jaribu hiyo. Nitakuwa bila nitang'oa meno. Ati unalala njaa, unalala wewe unakula mboga. Unapata wewe umekula wewe kwako. Mr. Speaker, wacha nimalize. Dakika moja tafadhali. Unapata wewe mwenyewe wewe unalala njaa kwako. Sunday umeenda umetafuta umekosa. Kwako hukuacha kitu. Ukirudi unapata pasta amekaa kwa kiti. Mkate imepakwa. Samaki kubwa anakula. Pasta wote na bibi yangu chwi. Waende. Ati pasta yani kwa nyumba yako. Mabibi yenye tuko na hawa. Bado unaambia bibi yako unapenda bibi yako 100%. Wewe ni kumbavu sana.
Bwana, ongea dakika 2 niongee. Bwana.
Asante sana. Haizo. Haizo. Haizo.